Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel ya NURDIN Media. Leo nimependa nikufunze namna gani unaweza ukaitumia simu yako kufungua Facebook business page, kwa maana kwamba ukurasa wa biashara wa Facebook. Kama una biashara yako unaweza ukafungua page yako Facebook. Kwa wale ambao walikuwa wanashindwa namna gani unaweza ukafungua Facebook business page, basi leo nitakuonyesha namna gani unaweza ukaifungua kutumia simu yako. So nisiwe na mengi ya kuzungumza. Moja kwa moja utaingia kwenye Facebook yako ya kawaida. Facebook hii hapa, utaingia kwenye Facebook hii hapa, hii hapo utaingia kwenye Facebook hiyo. Ndio Facebook tunayotumia kufungua page, ndio tunayotumia. So na mimi leo napenda nikufundishe namna gani unaweza ukafungua Facebook page. Kwa hiyo naomba unifuate mtazamaji. Unaweza kuwa una biashara zako ukawa unashindwa namna gani unaweza kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo unaona sehemu hii hapa kwako kuna, unaona kama vile kuna vimstari vitatu. Vimstari vitatu. Sehemu hii hapa kwako kuna vimstari vitatu, hata mimi vipo lakini nimeweka picha kama unapoona sehemu hiyo hapo, hiyo hapo sehemu hiyo. Kwa hiyo nitakuonyesha kwa utabofya sehemu hii hapa. Yes, utabofya sehemu hiyo. Baada ya kubofya sehemu hiyo utashuka chini. Sawa, utashuka chini, utashuka chini. Baada ya kushuka chini utagusa sehemu iliyoandikwa page. Sehemu iliyoandikwa page ambayo ni sehemu hii hapa iliyoandikwa page. Sehemu hii hapa iliyoandikwa page hii hapa kama tunaona wote hiyo hapo. Yes. Utabofya sehemu hiyo hapo. Utafunguka. Baada ya kufunguka, mimi na page yangu, sawa, na page yangu. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha step by step. Utagusa sehemu nyingine hii hapa, hii hapa juu, hii iliyoandikwa create. Hapa sasa ni sehemu ya kwenda kutengeneza page yako. Unatengeneza page yako. Sawa? Unagusa sehemu hiyo hapo. Utaigusa sehemu hiyo hapo. Then baada ya hapo, baada ya kugusa sehemu hiyo sasa watakuleta sehemu hapa kwenye uwanja huu wa wewe kuweza kutengeneza page yako. Kwa hiyo utagusa sehemu iliyoandikwa get started hapo. Utagusa sehemu hapa kwenye hiki hapa kiandicha blue hiki hapa, kigusa. Naam. Baada ya kukigusa sehemu hii hapa, mpenzi mtazamaji, utagusa sehemu hii hapa iliyoandikwa page name. Yaani ukurasa wako uupe jina gani? Ukurasa wako ambao wewe unataka kufungua page uupe jina gani? Sawa? Kwa hiyo utaandika jina ambalo wewe unataka kulipa. Kwa hiyo mimi nitaandika jina langu hapa, natolea tu mfano Nurdin, sawa? Then baada ya hapo nita next hapa sehemu hii hapa, kama utaiona hii hapa, utagusa sehemu hii hapa hapa, inshallah utagusa hapa, utapagusa hapo. Yes, patakuleta sehemu hii hapa, sawa. Sehemu hii hapa kama una hapa ni sehemu ya category. Category ni sehemu ambayo wewe utachagua sasa kwamba kitu chako ambacho unakitengeneza page yako iendane na category ipi. Sasa mimi nitachagua hii hapa, hii hapa sehemu hii hapa ya category beauty, hii hapa nitachagua hiyo hapo. Then baada ya hapo nitagusa sehemu ya create, na wewe utagusa sehemu hiyo hiyo ya create, sawa. Utaigusa hapa. Naam. Baada ya kufunguka sehemu hiyo hapo, baada ya kuwa sehemu hiyo hapo basi imefunguka, unaona watakuleta sehemu hii hapa, sehemu hii hapa. Kwa hiyo sehemu hii hapa, manake kama wewe una website basi unaweza ukaandika website yako kama unayo, sawa.
Kama hauna basi utagusa sehemu hii hapo next, na mimi nitagusa sehemu hii hapa. Kama una website utaweza kuweka maelezo yako hapo yote, lakini kama hauna utaendelea tu kugusa sehemu hii hapa. Gusa sehemu hiyo hapo. Yes. Baada ya hapo watakuleta sehemu hii hapa. Hii hapa ni sehemu iliyoandikwa customize your page. Yaani maana yake page yako inatakiwa uiwekee picha, yaani picha ambayo mtu akiangalia ajue hapa ni page ya mtu fulani aliyeweka picha. Kwa hiyo kama unahitaji kuweka picha, sawa, utagusa sehemu hii hapa hapa, unawekea picha yako, unaweka sehemu hiyo hapo, then utagusa hapa. Yes, picha zinaonekana kama hivyo. Kwa hiyo tutafuta picha hapa, tafuta picha. Sawa, nahitaji niweke picha hii hapa. Chagua picha, tachagua picha. Then baada ya hapo utagusa sehemu hii hapa, utapagusa tena kuweka picha tena nyingine itakayokaa nyuma ya hiyo picha. Then utashuka chini, picha nyingine hii hapa, utachukua picha nyingine. Yes. Hakikisha umegusa alama hiyo ya button, yani ya button ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka katika channel hii ya NURDIN Media. Na kama basi mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, basi make sure umesubscribe. Utakapokuwa umesubscribe unapata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka katika channel hii ya NURDIN Media. Sawa? So baada ya hapo sasa, utakuja kugusa sehemu iliyoandikwa.
Mpaka hapo sasa utakuwa wewe umepagusa, then baada ya hapo utagusa sehemu imeandikwa invite friend. Sawa, invite friend. Hii sehemu ni sehemu ambayo ukigusa hapo ni sehemu ya kualika marafiki zako ambao wapo katika Facebook yako ili uweze kuwaalika sasa wapate kuingia kwa wingi katika page yako. Ni sehemu ya kualika marafiki, na kama unataka basi kualika marafiki basi utagusa next, lakini nakushauri uguse, utagusa hapa. Yes, kama unavyoona hapa ni marafiki sasa ambao tutakwenda kuwaalika. Utakuwa unagusa vigoma hivi hapa, utakuwa unavigusa unavigusa. Mimi nakuonyesha tu namna gani naweza kualika marafiki hapa, then utasend invite hapa. Yes. Baada ya hapo uta next tena hapa. Baada ya hapo utadani kucomment video hii kwa wenzio ili na wao waweze kupata. Unaona sasa hapa tayari imeshafunguka, sawa? Hapa tayari